Kama nilivyozungumza kwa siku zilizopita, Azizi anaipenda sana Yanga.
Ndio. Ndio.
Azizi anaipenda Yanga, lakini pia anaipenda sana ardhi ya Tanzania.
Tanzania.
Lakini kama unavyojua Azizi sasa hivi anaelekea miaka 28. Na maisha ya soka yanahesabika. Yaani miaka ya soka inahesabika. Unajua Azizi ameanzia career yake Ulaya, Europe, amepita Spain, Rayo Vallecano.
Ndo akarudi barani Afrika.
Maisha hayakwenda vizuri Amerudi pale Ivory Coast, nadhani alikwenda kwa Stella Abidjan, kitu kama hicho.
kule, ndio.
Timu ndogo kuliko ASEC Mimosas. Ndo baadaye ASEC wakamchukua, wakamsign.
Ndio.
Sasa amekuja kuwa lulu akiwa ASEC. Tena amekuwa lulu ndani ya hii miaka mitatu iliyopita. Kwa hiyo ndo kipindi ambacho yeye mwenyewe anajua hapa nataka kupiga pesa. Sasa alichokifanya yeye ni kutengeneza thamani yake. Amefanya vizuri kwenye ligi, ni top scorer so far na goli 17, lakini pia ni miongoni mwa hao top assister, kwa maana ametengeneza assist nyingi yeye mwenyewe. Ukiachana na Kipre Junior ambaye ana assist 9, nadhani utakuja kumkuta Azizi kwa Sotola yao na wachezaji wengine ambao wana assist nadhani 7 au 8. So unaweza ukaona jinsi gani ambavyo amekuwa na impact. Lakini nenda katazame mechi za Champions League, mechi na Belouizdad hapa nyumbani, Azizi alikuwa man of the match, alifunga bao 1 na assist 2.
Ndio.
Katazame game ya away dhidi ya Mamelodi Sundowns. Ni game ambayo kila raia wa Afrika Kusini alikuwa analitaja jina la Azizi. Na nadhani pale ndo Azizi alitengeneza zaidi jina lake, kwa sababu hata ofa ambazo ziko mezani vilabu vitatu vyote ni vya Afrika Kusini: Orlando Pirates, Kaizer Chiefs na Mamelodi Sundowns.
Ndio.
Wakati huo zipo timu kutoka Afrika Kaskazini kama Zamalek, nao wamekuwa wanaona kupitia Champions League.
Ndio.
So imefika hatua Azizi ametengeneza soko kubwa sana. Sasa kama kuna demand kubwa, ndivyo hata wewe thamani yako inafanyaje? Inapanda. Azizi yuko tayari kusalia Yanga, lakini kama watampa kile ambacho anafanyaje, anakihitaji kama mchezaji. Kwa hiyo mazungumzo bado yanaendelea. Chanzo changu kimenihakikishia kwamba mazungumzo baina ya Yanga na management ya Azizi bado yanaendelea. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea. Hii leo hajasaini mkataba, lakini tunaweza tukaamka kesho tukaambiwa tayari Yanga wamefanyaje? Wamekamilisha wamesaini mkataba mpya na Azizi.
Wamekamilisha,
Lakini this time around bado hakuna mkataba mpya kwa nilicho nacho.
Ndio.
Lakini tukiri kabisa kwamba utamaduni wa kuwaacha wachezaji nyota, wachezaji muhimu kwenye kikosi mpaka wamalize mikataba yao ndio mnanili, si utamaduni mzuri.
Sio utamaduni mzuri.
Ni sawa na kuichezea shilingi chooni.
Wenzetu nchi zilizoendelea ambao tunajifunza soka kutoka kwao, na hii lazima tukubali kwa sababu sisi tunajifunza kutoka Ulaya. Ulaya hawafanyagi mzaha wa namna hii. Ulaya mchezaji ana mkataba umebaki mwaka mmoja, anapigwa mwingine.
Unajua Maulid, kwa hichi kilichotokea kwa Azizi ni kitu ambacho kingeweza kuitokea timu yoyote Tanzania. Yeah, kingeweza. Sababu Azizi hakuwa na msimu mzuri ule uliopita.
Uliopita.
Performance yake haikuwa nzuri. Ukiangalia numbers, yes, alifunga mabao 9 ya ligi. Lakini nenda katazame individual performance yake uwanjani. Mechi nyingi ameanzia benchi, Fei ndo alikuwa anakitifua pale na baadaye akaja kuingia muda kwenye position ya number 10. Azizi hakuwa na hiyo impact kama aliyokuwa nayo sasa hivi. Tunaambiwa Azizi ni miongoni mwa wachezaji wanaovuta mpunga mrefu Yanga. Sasa unajaribu kuvaa position ya engineer, mchezaji ambaye unamlipa pesa nyingi, inasemekana dola 10,000 ndio mshahara wake kwa mwezi, si ndio? Zaidi ya milioni 23. Mchezaji ambaye unamlipa pesa nyingi sio mchezaji ambaye ana impact kuliko hao wanaoanza kina Muda na Fei. Una garanti gani ya kumuongeza mkataba wakati msimu wake wa kwanza umekuwa feki?